Kaka jamani. Kaka. Kumbe ulikuwa huko, mimi nilikuwa nakutafuta kote huko mimi.
Kimya wewe. Mnafiki mkubwa wewe.
Ah. Unafiki wangu ni upi jamani kaka mimi?
Haujui eh? Wewe. Mke wangu.
Hem, niache. Mwanakombo, nilikuahidi nitakusaidia kukuonyesha wapi kakako alipo. Bila shaka umeshamuona. Mimi nahisi sina la ziada la kufanya hapa. Kwaherini.
Hapana mke wangu. Naomba
Niache.
mke wangu. Naomba unisamehe. Najua nimekosea sana. Nilifanya kitu ambacho hakistahili kwako. Lakini leo naomba unisamehe.
Mula, maneno hayo unayozungumza sasa hivi nilitarajia kuyasikia siku uliyonitimua nyumbani kwako, bila huruma, bila kuonyesha hata chembe kati ya vyote nilivyovifanya kwako.
Naam.
Miaka yote niliyoishi na wewe Mula, nimeondoka kwetu mimi Mula, ukiwa unajua kabisa nimegombana na kaka yangu kwa ajili yako, lakini ulivyonifukuza hutaka hata kujua wapi ninakoelekea. Leo hii unaniomba msamaha. Kama ningeondoka nikaenda kugongwa na gari, ungekuwa unamuomba nani msamaha sasa hivi?
Mimi nilikuepuka tu, nikajikuta na kufukuza bila kwa sababu yoyote ya kujua nini. Naomba unisamehe mimi hapa. Mimi najua chanzo chote ni mdogo wangu.
Ila kwa wakati ule nilivyokuambia Mwanakombo anaufahamu ukweli wote, hukutaka kuusikiliza ukweli wenyewe.
Na ndio maana nakuja nasema nisamehe, nimekosea mimi. Elewa nini maana nisamehe. Naomba unisikilize ninachokiongea kitu gani.
Ni kwa sababu tu kwetu tulifunzwa kusamehe 7 mara 70, na kakaangu alikuwa akinisisitizia sana juu ya swala hilo, maana ndio urithi wa thamani tulioachiwa na wazazi wetu. Na kwa sababu hiyo hiyo ndio iliyopelekea mimi kumsamehe dada yako Mwanakombo, na pia kukusamehe wewe leo hii. Nimekusamehe Mula, kuwa na amani,
Ah, nashukuru sana mke wangu.
ila siwezi kukuahidi kama nitakupenda kama ilivyokuwa awali.
Usiseme hivyo. Kumbuka tulipotoka mke wangu. Asante.
Yaani mnapendana nyie hadi mnapenda
Mimi naona tunaweza tukapambana na hili swala lililopo kati yetu.
kweli wifi. Yaani hapo mimi ndio hicho kitu ambacho kinachoniumiza mimi kichwa. Sijui hata nafanyaje.
Sasa Mula, wewe ulikuwa na wazo gani labda? Maana sielewi tunaweza tukapata wapi hizo pesa. Unajua pesa ni nyingi sana.
Mawazo ya haraka haraka hapa hakuna la ziada ila kwenda kwa Mwinyi.
Kweli alikuwa anataka shamba wifi. Kaka umeongea.
Punguza mdomo.
Mimi nakwambia kweli ulikuwa tukienda kuliuza lile shamba kwa Mungu vile.
Toka. Toka.
Basi sawa, hakuna muda wa kupoteza tena hapa.
Nendeni basi.
Mula, kiukweli mimi sikuwa nahitaji shamba. Ninachoshukuru Mungu ni kwamba tumemaliza tofauti zetu. Migogoro yetu yote tumeimaliza. Lakini kuhusu shamba sikuhitaji kabisa.
Shemeji, huna mtu yoyote unayemfahamu ukatusaidia? Maana kiukweli tuna shida sana na hiyo pesa.
Sawa. Alafu kulikuwa na mtu anahitaji shamba, lakini ni kwa sababu tu tulikuwa na migogoro na tayari mpaka sasa hivi ameshapata shamba. Kwa sijui nawasaidiaje.
Sawa shemeji, ngoja tukajaribu sehemu nyingine.
Sawa. Basi karibuni sana.
Okay, basi sawa. Haina shida.
Mula, samahani kidogo. Nataka nikwambie kitu kimoja ambacho wewe ukijui.
Yeah.
Mula, una bonge la mwanamke. Yaani watu wakisemaga 100 kwa mmoja, basi huyu mwanamke wako wewe ndio yule mmoja ambaye anatajwa pale. Mula, Kama ningempata mtu wa mfano ule, ningemshukuru sana Mungu. Lakini ni watu wao wanakuwa wa bahati sana. Aisee, shukrani sana. Poa kaka, pamoja sana. Haina shida. Asante sana.
Yaani Mwanakombo atupa kizaizai kikubwa sana. Okay, haya. Niambie tunafanyaje?
Mume wangu, kwa nini sikuwaza hili mwanzo?
Una wazo gani hilo?
Kakaangu.
Kakako?
Ndiyo.
Wifi, kumbe una kaka?
Ndiyo wifi. Ila tatizo liko sehemu moja.
Tatizo gani tena?
Nawaza jinsi gani nitamuingilia kakaangu.
Yule ni binadamu, twende tu, hamna shida, labda anaweza akatupa msaada.
Hivi unamjua kakake? Unamjua?
Ila mume wangu, mimi bado naamini kwenye kitu kimoja. Ninaamini mtoto akinyea kiganja huwezi kukikata.
Ni kweli, twende sasa.
Najua hata kakaangu awe na hasira kiasi gani, hawezi kushindwa kunisaidia. Kwenye akaunti yangu, wazazi walivyofariki tulivyogawiwa mirathi, niliingiziwa 3,500,000. Kwa hiyo tutaenda kwa kaka kumwomba atuongezee milioni 2. Alafu kwenye akaunti yangu mimi nitatoa milioni 3. Si unadaiwa milioni 5?
Wifi, wifi, twende. Twende ukatoe kabisa na hizo hela. Twende wifi, jamani, kumbe una hela hivyo na wewe kaka umekaa tu hapa.
Sawa basi.
Sawa, simkatie mtu tamaa. Twende tukajaribu.
Basi sawa mume wangu. Mimi naona hatuna jinsi. Inabidi tu tumuendee kaka. Mimi naomba tukabadilishe nguo, kama tunabadilisha tuende.
Nguo za nini hivi hivi jamani?
Umjui kakaangu. Na pia najua utaenda kupata na mshangao sana. Kwa jui kwetu. Kakaangu mimi hapendi kuona msichana amekaa kichwa wazi.
Basi wewe nenda kanichukulie, mimi nakusubiri hapa hapa, hata sina haja hata kwenda ndani. Au mkishindwa nyewe mimi nitaongea naye.
Ndaongea naye.
Wifi, tusiongee tunapoteza muda. Mume wangu, kama unabadilisha ukabadilisha.
Mimi nawasubiri hapa, twende.
Unaenda hivi bila mtandio?
Nichukulie twende. Mimi ni binadamu kama sisi. Mnamuogopea nini?
Shikisi.
Mnamuogopea nini sasa? Na ni binadamu tu kama sisi. Twendeni, mkishindwa mimi naongea naye. Yaani mnamchezea yule.
Ndio kama hivyo nilivyokuelezea kaka. Naomba utusaidie.
Wewe unataka mimi nikusaidie nini? Mimi sidhani kama mdogo wangu una akili timamu. Yaani haupo sawa, unaongea tu vitu vyako, yaani unaongea ili mradi. Nikusaidie nini mimi?
Naomba utusaidie kaka. Wewe ndo ndugu yangu wa pekee, sina kwingine nataka kupata msaada.
Tusaidie tu.
Wewe nyamaza. Tena nyamaza kabisa. Nimekufundisha vitu vingi sana kwenye familia yetu. Nimekukataza vingi. Ni watu gani hao unaongozana nao? Na maana wewe nawe unajifunza wizi kama yule pale.
Hii ni familia yangu kaka.
Eh?
Lolote litakalowakuta mimi ndo kuwajibika.
Hivi mdogo wangu, una shida gani wewe? Hii ni familia kweli ya kuungana nayo? Nimekukataza nini mimi? Eh? Kwa hiyo leo hiyo ni familia yako. Kwa nini sikusaidie? Kwa nini uje huku? Sikiliza nikwambie. Nilikukataza ujinga na huyu bwana. Unaingia sehemu ambayo sio. Usiolewe na yule bwana. Usiingie kwenye familia. Unataka kuongea nini? Nini nikuelewe? Si ndio umemvuruga huyu? Wewe si ndio umemvuruga huyu?
Hapana kaka.
Wamekuroga hawa.
Kaka, niko tayari kufanya chochote kile unachotaka nifanye kakaangu. Naomba unisaidie.
Mdogo wangu nisikilize. Inuka, kaa. Kaa. Inuka. Nisikilize vizuri. Nataka nikwambie kitu kimoja dadangu.
Mimi nitakupatia hiyo pesa,
Nitashukuru sana kaka.
lakini kwa masharti.
Mimi nipo tayari kwa chochote kaka.
Anadaiwa shilingi ngapi wewe?
2 milioni.
Wewe unadaiwa shilingi ngapi?
Milioni 2 mjomba. Shemeji.
Mradi wetu wa mbuzi unaofahamu uko wapi?
Ndio.
Sasa basi, kuanzia wiki ijayo utakwenda kijijini, utahakikisha unasimamia pale mwaka mzima, tena kwa uzuri tu. Mradi ule usipotee, usiharibike wala usife, ili tuweze kuilipa fedha ambayo naitoa. Irudi milioni 1 yangu, irudi fedha yangu, na pia vile vile kuwe na mtaji.
Hamna shida, asante sana, Mungu akubariki.
Kaa kimya.
Mungu huyu jamani, mimi ningeficha wapi hii aibu jamani? Nimepata kunistiri. Wifi, asante, ubarikiwe wifi yangu we jamani.
Ruksa kiranga.
Wifi, Mungu akubariki. Kila la heri wifi yangu. Yaani mimi nina uhakika tutaenda wote huko, tutaenda kusaidia.
Mdogo wangu, nakukabidhi hiyo pesa, lakini afate niliyokuambia.
Nipo tayari kaka.
Ila tu kuna kitu nimesahau. Ukitokea jambo jingine, dili na mumeo, dili na jambazi wako, sio mimi.
Sawa kaka.
Ukiona inafaa kusimama na mimi, ukiona inafaa utarudi kunieleza maneno ya kistaarabu nikakuelewa, lakini sio hawa wajinga. Pumbavu.
Wifi, tutaenda wote.
Sasa umeona leo hii yako siku naye. Haya sasa.
Mimi nitaenda na wifi kwenye mbuzi. Niko tayari wifi.
Maana ndio
Tutaenda wote, hamna shida. Mimi niko tayari kukusaidia. Mwaka mmoja sio mrefu sana, mimi
Nyinyi endeleeni. Fedha hiyo.
tunashukuru.
Nashukuru sana kaka.
Mnaweza kwenda.
Imetimia hizi hela? Una hakika?
Kamili kabisa.
Mume wangu, wifi, ule muda umewadia. Mi naomba niwaache. Mbaki salama jamani. Na wifi, naomba uwe makini hapa nyumbani. Wewe ndio nakutegemea kwa yote, kuangalia nyumba, kufanya usafi na mengineyo wifi yangu.
Lakini wifi, mbona tulikubaliana kwamba siku ikiwadia tutaondoka wote? Imekuwaje sasa unaondoka mwenyewe?
Wifi, hakuna kilichobadilika, ni kama tulivyozungumza. Kwa wakati huu haitawezekana.
Ah bwana, wewe twende wote tu, hamna shida.
Wifi, kijijini kwetu mimi napafahamu. Yaani kwa maisha ambayo ninakujua wewe, tukisema tunaanza kwenda wote hutaweza kuishi kule. Kwa ngoja nikaeke mazingira sawa, nitakaporudi nitakuchukua, tutaenda wote, sawa? Mume wangu, mbona na mabegi tena?
Hivi nakumbuka kakako hajasema kwamba uende peke yako. Halafu unaweza kukaa mbali na mimi au mimi nitaweza kukaa mbali na wewe.
Mume wangu, lakini
Lakini nini?
nyumba inahitaji kuwa na msimamizi wa kudumu.
Sikiliza Mwanakombo, nimekutafutia kazi kwa yule mama pale mwenye mgahawa pale tulipita jana pale. Sasa utakwenda kufanya kazi pale, unarudi nyumbani. Isitoshe, angalia nyumba, uwe mlinzi wa nyumba hapa, sawa?
Sawa.
Epukana na wahuni. Sasa yule muhuni wako yule mwenye vila mwenye sukasuka yule, mwepuke sana. Umenielewa? Ubaki salama, kila kitu kitaenda sawa. Kama kuna tatizo Cheki. Sawa, hautakutupa mdogo wangu. Sawa?
Nitakukumbuka sana wifi yangu.
Nitakumisi. Basi usiende kukaa huko mwaka mpaka ukaisha kweli, uje hapo katikati basi.
Usijali, tutaonana tena.
Sawa, au kama vipi, mimi nitaongea na yule kaka yako, nitaambia tu wewe unarudi huku, hamna shida. Hata kama ni mkali, mimi nitaongea naye.
Ongea ongea, anaweza kuongea na kakaangu mwenyewe, namuogopa.
Nitajaribu. Hamna shida basi, usikawie huko.
Nitakumisi sana.
Nitakumisi pia.
Bye.